Wapenzi watazamaji, ninawasalimu hamjambo popote mlipo. Happy weekend ahead. Kuna huyu kijana mwenye anaitwa Morara Kebaso mwenye ameanza kufanya what we call government oversight. Ameweza kusema kwamba serikali inamfuata. Serikali inamfuata. Je, ni kwa nini serikali inamfuata? Sikiliza hii kanda yake, ninarejea tuweze kuzungumza mengi kwa undani.
I know yesterday I put out an announcement that I've cancelled my tour of Mount Kenya region because of security reasons. Ladies and gentlemen, even as we stand here, it's not been easy for us. We've been through threats, we've been through being followed. Just the other day, my lawyer Solonka Pareno, who is not here, was followed. I have also been followed by a double cabin KCU, a black double cabin that was fully tinted. When we checked the number plate, it belonged to a Mazda Demio. So we know the tactics the government is using to intimidate us. This government that does not provide drugs to hospitals has bought a system called Pegasus from Israel, which is using to tap our phones. But we can tell them that they cannot beat us in technology. In fact, the only advantage they have over us is that they have money. The advantage that we have over them is, number one, we are truthful and honest. And number two, we are young. We can get what they have, but they cannot get what we have. Therefore, the state should not intimidate me as the leader of this team, and it should not intimidate any leader who is part of this team. I am warning the Inspector General that if anything happens to my team, he will be personally held liable. Personally. Therefore, our safety and security is his responsibility and his headache. He should think about how to make us safe without spying on us. This same government has a machine called Phantom. Phantom is being used by NIS to track your phone even when the phone is off. This government at DCI headquarters, it has the Crime Research and Intelligence Bureau, which we fund with our taxes so that it can protect us, so that it can collect intelligence on criminal activities and protect the nation. But it is using its back-end access to Safaricom to access customer data from Safaricom and know where to find people who've been abducted and killed. IPOA keeps promising us that it will deliver, but the Independent Police Oversight Authority so far has delivered nothing in terms of defending the people and the families of those who've lost their lives and who've been kidnapped. This same government is using Kenya Power to check where we pay our tokens so that they can know our houses and our homes for abductions. We want to tell them that the fear is gone. And when we lose our fear, they lose their power. And because we are not afraid, we are not going to run and we are not going to hide. Regardless of the fact that we cancelled our Mount Kenya tour because they had planned people to come and infiltrate us and attack us on the way, because some of these stalled projects where money has been stolen, they are in very remote areas where the public is not there, where nobody can scream. So that we are attacked huko kwa bush when looking for them. I want to tell them that our God is still seated on the throne. The God or Allah of Kenya is still seated on the throne, and he will defend us because our God is a God of truth. We want to ask all Kenyans to pray for us, keep us in your prayers, support us where you can. You can fundraise for us fuel where you can and to maintain our security. But most importantly, amplify our voices. When we speak, amplify it so that we get rid of all this mediocrity in our governance once and for all. And I can report that we are extremely disappointed. Our taxes are being pilfered, embezzled in a way that we've never seen before. Ni wizi wizi bila kazi. And it's a great disappointment To every person of every generation in Kenya for the kind of theft and thuggery that we are seeing in government. Nothing is happening without plunder and theft. And unfortunately, we have the President of the Republic of Kenya leading the way by being the most corrupt individual in our government. Now, fellow Kenyans, it's a time for us to ask ourselves, what are we waiting for? Are we going to sit back and watch?
Jinsi ambavyo umeweza kumsikia, huyo ni kijana shupavu Morara Kebaso akisema kwamba serikali inamuandama. Serikali inawaandama mpaka wale ambao wanatembea na yeye kuweza kumulika ule uozo ambao uko ndani ya serikali. The only mistake Morara Kebaso has done ili serikali kuweza kumfuata is exposure, kuwachanua Wakenya kwamba pesa fulani ziliweza kutengwa zifanyie barabara fulani kazi, zimetumika kiasi fulani, alafu zingine zimepotea. William Ruto is wondering where Morara Kebaso gets the information. He himself, William Ruto, is confused. And that's why haujawahi sikia serikali ikisema kutoka State House kwamba kila kitu ambacho Morara anakisema eti kwamba ni uongo. Haujawahi wasikia because wameweza kufinywa. Yani wamefinywa. Eti kwamba makosa ambayo Morara Kebaso ameweza kufanya wanamuandama is exposing the government. Now wanacheza na vijana wa Gen Z, wanacheza na watoto wa watu Gen Z ambao wameweza kusoma. Unasikia Morara Kebaso is telling the Kenyans he has mentioned some methods the government is using to track you, to track us we as Kenyan. Umesikia terminology ambazo Morara ameweza kutumika. Amesema method fulani inatumika na National Intelligence Service, ingine inatumika na DCI kutrack Kenyans. Na hao wa Kenya sio eti kwamba wamekosa. Ni kuambia William Ruto aje, bwana, mwaka uliopita ulienda International Monetary Fund ukakopa kiasi fulani cha hela, hizo pesa zilienda wapi? Mbona hatujaweza kuona zikiwa zimefanya maendeleo? Mr. Ruto, pesa fulani ziliweza kutengwa kando ili kuweza kufanya kazi, zilienda wapi? That is the only problem that Morara Kebaso has committed. It has forced him, kijana mwenye hakukuwa na bodyguard, mpaka umeona ameweza kutafuta bodyguard huyu mwenye amesimama nyuma yake. Safaricom is not even ashamed of giving our details to the government. So umesikia Morara Kebaso akisema hivi, serikali inatumia DCI, yani inatumia Safaricom kuweza kupata details zako because Safaricom wako na ID, they can track you where you are through that SIM card ambayo uko nayo, they can track you. So unasikia Morara anasema kwamba Safaricom ndio inatumika sana sana, and that's why ukiweza kuona serikali wameweza kushtuka na kukataa network mpya ya data bundles ambayo imekuja ambayo inaitwa Starlink. Because wacha niweze kukuchanua wapenzi watazamaji, the government has connected Safaricom with the, yani the government has collaborated with Safaricom to track us through Safaricom's satellites. But ladies and gentlemen, Starlink ambayo imeweza kukuja na imepea tisho serikali, hawana satellite yao hapa duniani, wako na satellite yao space. Unatoka Earth ndio uende space. So the government will not access the Starlink information. And that's why unaona wabunge wameanza kuresist, serikali imeanza kuresist, Safaricom imeweza kushtaki Starlink, wanataka iweze kufukuzwa kutoka hapa nchini because wanajua kwamba serikali ndio imeweza kulipa Safaricom, Safaricom kuweza kuexpose wa Kenya. Starlink utaenda kupata in connection wapi? Kutoka space huko juu. Nani aliweza kuona Gitonga Mukunji ama nani? Kuna mbunge fulani Gitonga Mukunji aliweza kusema eti kwamba ataleta motion bungeni waweze kufukuza Starlink kutoka hapa nchini. Yaani miswada ya kusaidia wananchi imeweza kukosa kufikishwa bungeni ya maana, wanataka kuleta mswada wa kufukuza kampuni ya kupeana data bundles hapa nchini, eti kwa sababu Starlink haiwezi ikacollaborate na serikali. Even the tokens ambazo tunanunua, unasikia serikali inatumia KPLC kuweza kupata details zetu kutoka pale, na si eti kwamba tumeweza kufanya makosa katika taifa letu la Kenya. It's just pointing out some mistakes. Unaambia William Ruto aje kipindi cha kampeni, mister, uliweza kusema kwamba katika serikali yako hapatakuwa na ukabila. Why are we seeing the tribalism? Mr. Ruto, you said that there will be no extrajudicial killings, and he still insists that there is no extrajudicial killings and abductions. But kipindi cha kampeni, yani kipindi cha maandamano ya Gen Z, tuliweza kuona watoto wa watu wakiuawa kama wanyama, wengine walitekwa nyara, hawajawahi patikana. Sasa tukiwaambia hivyo, wanaona kwamba tunawatishia, wanaona kwamba tunasimamisha miradi yao. Tukiwaambia we don't want corruption, we just want what we call accountability. Yaani kama mmeweza kutenga shilingi bilioni 2 ziweze kuunda barabara fulani, tunataka vitabu ambavyo vinaonyesha jinsi ambavyo kutoka shilingi 1 mpaka shilingi bilioni 2 zimeweza kutumika. Tunataka public debt audit, tuweze kuambiwa madeni ambayo Kenya iko nayo. Sio kila siku tunaambiwa kwamba oh, deni la Kenya linazidi kuongezeka, kipindi ambapo kila mwaka kuna pesa ambazo zinatengwa kando na bajeti ya Kenya kuweza kulipa madeni. Hata wewe kipindi ambapo umeweza kuchukua loan kutoka kwa bank, kila mwezi ukilipa kidogo kidogo, ile loan inapungua. But Kenya sasa tumechukua mkopo, tunalipa na bado inazidi kuongezeka. What kind of business is that? So the more the government are targeting Morara Kebaso, the more Morara Kebaso exposes the government. Unajua William Ruto alikuwa anafikiri kwamba opposition sasa katika taifa letu la Kenya imeweza kukufa endapo Raila Odinga ataondoka. Kalonzo Musyoka naye ameweza kulalia masikio, hataki sasa hivi kuweza kupiga serikali msasa. Ikifika 2027 ataulizia kura, atake Wakenya wampigie kura. Kalonzo is somewhere seated with his juice. Morara Kebaso is going all over the country exposing the government, checkmating the government, making sure that the government delivers, waiting for 2027 to ask Morara Kebaso to step down for him. Hiyo itawezekana? What is your take, ladies and gentlemen? Sema nasi na rejea na mingi tena zaidi. Wacha tuendelee kuweka Morara kwa maombi, azidi kufanya kazi ambayo wabunge wanapaswa kufanya because the current parliament is compromised. See you in the next video. Santeni sana.